Jamani.
Mambos, Happy New Year jamani, Happy New Year maswahiba, mawifi, mashemeji, mama baba, kila mmoja.
Happy New Year guys. Ehe.
Happy New Year kwenyu.
New Year, new.
New Year wanangu, you stress us, we disappear.
Ehe, na ile we disappear.
Ndo jamani.
Haya, na niambie vipi?
Ah, naambie nakupeza. I have not seen you.
Nakwambia we.
Ngoja mwanzo nitoe miwani yangu nikuone vizuri mwenzangu.
Mi nakuona vizuri sana kwanza.
Ah!
Hebu ngoja.
Nakwambia I don't know man. It feels ni kama sijui ni mwaka gani hiyo.
Nilienda nyumbani mimi kitambo.
Kama last year ndo nakuona.
Kama Disemba, yani wiki ya kwanza ya Disemba.
Tena nafuata ilikuwa November.
Novemba. Novemba.
Ilikuwa no, ilikuwa kwa December.
Ilikuwa Disemba.
Ilikuwa kwa December.
Kama wiki ya kwanza hivi.
Mlifanya nini Krismasi?
Nakwambia nilienda na joto, hakukaliki nakwambia hata bichi yenyewe yachemka. Hup, waingia hivi. Hata hakuna mawimbi nakwambia. Waingia kuogelea hivi, maji yanuka samaki. Nikasema
Shombo.
Shombo kabisa. Kama mwafulani pale ambaye hajaoga. Nikasema basi siawezi.
He said this is not for me.
Nitarudi mwezi wa 3 hivi, pate mawimbi pale niogelee.
Mwezi wa tatu hakuna mawimbi dadangu, hata usijidanganye.
Mvua yako kidogo si kama haya ya Disemba January.
July, May.
Julai Mei nayo huwezi kuingia baharini kwa sababu kuna kaubaridi fulani.
May. Kuna kaubaridi afu kuna kama kuna kunanyesha.
Huwa kunanyesha.
May, June, July pale.
Low season.
Wao kunanyesha alafu. Lakini mimi kusema kweli I prefer joto.
Lile joto mvuke. Waoga kila baada ya dakika 5.
Ehe, mambo yangu. Mambo yangu hayo kabisa, mambo yangu yani.
We, mimi siwezi nakwambia.
Mambo yangu.
Ukifanya hivi hata dera lenyewe. Yaani afadhali ukae uchi.
Mambo yangu. Sasa kwani ukivaa dera wavaa nini ndani?
Kwa sababu ukitanua guu hivi mvuke ule natoa stimu mwanangu. Leo jaribu kasema mimi narudi Nairobi lini? Nishachoka.
Karibu Nairobi.
Ehe, na wewe?
Tuliwalindia mji.
Ehe.
Mimi nimekuwepo tu Nairobi hii.
Kufika Mombasani.
Sijaenda popote, lakini mwaka ndo huu.
Ukufika pwani.
Nakwambia mwaka ndo huu.
Ehe.
Tunakiwakisha noma noma.
New year, new year.
New Year, new year mwanangu.
You stress us, we disappear.
Ndo tagline letu hilo mpaka Zanzibari.
Mpaka Zanzibari.
Tunapiga Diani, tunapiga Zanzibari, tunapiga Dar es Salaam.
Ehe. Uganda usema twaenda.
Kampala sijui kama watataka kutuona sisi Waswahili. Siko sure, lakini pengine twende tu for fun.
Haya basi.
Tunaweza hata kwanza na Kampala. Alafu tuende Dar es Salaam.
Twende kale matoke. Ehe.
Niliona pale TikTok wanasema watanijengea sanamu.
Hati ilikuwa ni the office. Hamna nafasi mwanangu. Tutakutafutia pale karibu na beach, tukuwekee pale.
Lilo ni lenyu.
Kwanza shout out to Team TikTok.
Shout out.
Wakilisha mwanangu.
Oh, tunapenda, we love TikTokers so so much.
Ehe.
Na kama bado hujatufollow na hujatulike kwenye TikTok, please tufanyie hiyo favor, tufollow. Nakwambia tunakiwakisha clip za haraka haraka, fupi fupi, lakini hapa ndo mambo yote.
Haraka haraka fupi fupi. Wewe napata mashemegi kule kila mtu, wewe huyo yule dada anasema da. Ndo maproposal.
Mwangalie we mshari, we mshari.
Ngoja ndo maproposal haya yanaingia sasa. Kwa hivyo jipange sasa mwaka huu. Harusi ile ulikuwa unataka kuolewa.
Mwaka huu mimi nakwambia naolewa Amerika dadangu.
Mbona wahama? Wataka kwenda Amerika kufanya nini?
I can't say too much.
Umpata mtu.
I can't say too much without saying too much.
Ampata shema.
Hello.
Wayo.
Nataka sisemi sana mimi.
Basi haya. Ehe.
Mwaka huu last year nilisema mkantia hasad.
Mimi kakutia Hassan.
Nyote mwaka huu siongei sana mimi.
Mi bora nialikwe harusi mwanangu.
Yaani mtaona tu kwa matendo. Mtawajiwa kwa matendo yao.
Paka ndege nitapanda mimi ni wapi?
Papara papara.
Washington DC ama mwenda wapi?
Si nakwambia sisemi, hebu usinichokonoe, sisemi.
Usemi?
Siri yangu na huyo shemeji yenyu asijulikana.
Jamani. Mimi nataka kumjua bwana. Tumfanye vetting.
Tumfanye vetting wewe na nani?
Tufanye vetting ni Black American ama anatoka wapi?
Wewe na nani? Kwani wakula mahari ni nani? Si ni babangu na mamangu, wao waingilia wapi?
Sasa wewe ambaye atakayeamua menu ni nani? Mimi ama
Hamumjui lakini.
Mashemegi na mawifi.
Hamumjui.
Hapa hapa anza hapa hapa. Masambusa aanze kudiniwa hapa hapa.
Atafichwa mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Haya basi. Kwa hiari yako ukitaka kutuambia utatuambia.
Mtawajua kwa matendo yao. Siwaambii.
Haya basi.
Mwaka huu new year, new gear.
Gia, I stress you.
I disappear.
Halo, haya tuendelee.
Mambo ndo hayo.
Ehe.
Kwa hiyo zote wote tumeingia Disemba, Novemba. Sijui kama timeline yako ilikuwa kwa kama yangu.
Gani? Ya wapi?
Kila wafungua harusi.
Hey.
Harusi. Harusi, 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 harusi.
Ngoja, Kwangu ilikuwa watu kuachana.
Ah! Dadangu ndo nakwambia huko kwako kuna hasad fulani hapo.
Madivorce, madivorce, madivorce. Shida hamna hela. Shida hela. Shida hela.
Wa kwako hao.
Kwa upande wangu. Sasa sijui shida iko wapi.
That's very serious.
Shida ni hela, lakini najua kama kuna shida zilianza kitambo.
Kitambo. Kwa hiyo wengi wenyu wameachana wako kwa time.
Wameachana.
Mimi wangu most of them. Sijui nyinyi, hebu tuambieni hapo kwenye comment section kama mulishuhudia. Yaani mimi naweza kukuesa mpaka kidogo niambie watu.
Ehe.
Kwa nini upepo wa kisulisuli wa kuoana umepita na mimi umenipita?
Majirani ama watu wangapi hawajua?
Siwajui wote vizuri, lakini kuna wale ambao nawajua, kuna wale ambao nawaonaona, kuna wale ambao friends on social media hivyo.
Ehe. Ehe.
Sasa kitu cha kunishangaza dada yangu nakwambia, naangalia wengi wale Maslay Queen.
Mimi nilijua hiyo ndo shida yako. Ehe.
Toto Maslay Queen wangu, makucha hapa, wigi huku kwenye tako, kope hapa, ha?
Ehe. Makucha yale, mawigi yale. Ehe. Ehe. Ehe.
Mtoto hata kushika sijui unga kukanda nini hajui hivyo vitu.
Sufuria sijui nini. Hayajui.
Wenyewe akapelekwa, kuna mmoja akapelekwa Disemba hii kwa holiday.
Ehe.
Wankwenda zao Naivasha kwa resort. Nikasema haya yale tulikuwa tunazungumza na Faiza ndo haya. Wankwenda golfing, sijui ni golfing, huwa kuna kale kaka mchezo.
Oh, ehe.
Unagonga kile kidudu, unajua kwa mchezo, si golf.
Vidude vingi wa
Kipira.
vidude vingi wa vyagongwa.
No, emu.
Kipira na ule mti mrefu ule kama slasher.
Mti mfupi. Mti mfupi unaketi kigongo hapa mbele kama nyundo.
Ah, naujua mchezo lakini siujui Kiswahili waitwaje.
Aha. Waitwaje kwa Kiingereza?
Sijui pia, lakini nishauona.
La huu sasa ndo wameenda kucheza.
Nishauona. Alafu mpira wenyewe mkubwa mkubwa hivi.
Ehe. Wanamka wenyewe wankwenda za hotelini kula.
Nishauona. Ehe.
Anatuambia with my in-laws.
Kasema oh, wivu. Hasad ndo hiyo basi.
Ah, si hasa mimi namfurahia dadangu yule.
Ehe.
Nikajiuliza.
Mm.
Alafu kina nani? Hapa hapa kwenye mitandao yetu ya kijamii, kina sijui Ambare.
Mhm. Ehe.
Ambare mwanzo wameenda mpaka wakapiga masocialite wa Kenya.
Ehe.
Wankwenda wenyewe wakapiga mapicha kidogo kidogo, anatuambia mimi nina kibendi, mwaka huu nazalia huyu mwanamume, nishaolewa.
Mm. Mhm.
Sijui kama ameolewa, sijui kama wanaishi kinyumba, sijui mimi.
Ehe.
Haya, kuna mwingine wa Uganda yaitwa Anita Fabiola.
Mm. Ehe. Eh, namjua Anita.
Wamjua Anita Fabiola?
Mhm. Mhm.
Aliolewa.
Ah, siri siri ama alianika kila kitu.
Anita Fabiola aliolewa.
Wacha.
Alianika, nakwambia akatucharaza.
Harusi la kisawasawa.
Wewe, laki sana. Nikwambia hii gauni yangu nilitoa Dubai, hii sijui nilitoa wapi.
Ehe. Mhm.
Maslay Queen tunaondoka, wote mlikuwa mmenichamba siolewi. Ehe, semeni nyinyi sasa nishaolewa.
Aya, mimi sasa sijui.
Faith Nketsi ali left the chat.
Ah, pia. Ah, niliona.
Dadangu nakwambia wanatunyoosha Maslay Queen.
Eh. Ah, kwa hivyo angoja.
Mihlali hajaolewa lakini ananusa.
Ah, bado hajaolewa. Ananusa kweli?
All right, fine.
Ah, mi naona taboeka naye yule bado
Let's scrap. Raha raha.
hajamaliza kuchagua chagua.
Okay.
Eh.
Lakini umeona hiyo mifano.
Lakini waishi maisha mazuri, yule mwanaume anamtreat vizuri, nasema ah, vizuri basi.
Mifano hai.
Mm, mhm.
Matotos, Maslay Queen ndo sasa wana lift charts.
Mhm. Kwa hivyo yaonekana eh.
Wanaolewa. Sasa mimi nikajiuliza, yaani kwa nini yule wife material yule wa kitambo tambo hamna mtu ambaye okay, wanaolewa pia tukatai.
Mm. Kunao wanaume kwanza ukienda kwenye mitandao utasikia wanaume wameongea wakisema hawa ndio wanafaa kuwa, hawa ndio wake. Na ukiangalia ile sampuli wanayosema huyu ndo mke, ni yule mke mtu wa vile alivyokuwa zamani, mama zao walivyokuwa zamani. Yani amvaa dera, yani ashughuliki mambo ya mawigi na manini, yani si high maintenance.
Wife material.
Kwa hivyo mimi nafikiria kuna wengine wakiangalia vile wanaangalia wale wanawake, Either yuamkumbusha mamake ama ilifika mahali akabadilisha.
Sasa slay queen ama wife material? Kwa sababu
Wife material, kuna wale atasema akianza kudeti, you are dating wife material. Ikifika mahali ashaona dunia, ashatembea tembea, ashafika mahali asema, "Ah, mimi nataka aina hii.
Slay queen.
Hii ndo mimi ndo nataka kuoa, nataka kuoa mwanamke sampuli hii."
Lakini
Sijui nini ubadilika hapo katikati.
unajua mimi naona kama hata watu pia ukiambia mtu yule ni slay queen, watu wa kidogo kuna kule kuchanganyikiwa. Watu hawajui definition ya slay queen ni nani, slay queen ni nani na wife material ni nani.
Ya slay queen, kweli. Ehe. Ehe.
Sasa mimi kama mimi ukiniuliza slay queen, nitakwambia kina mwanamke ambaye anaamka kazi ni kuslay.
Nini? Yaani urembo urembo.
Hakuna siku hata moja yule mwanamama ama mwanamwali ama sijui mwanadada utampata amechakaza.
Ni kweli, makucha yako sawa, pedicure, manicure.
Hakuna. Monday 1st January 31st December
Ehe. Ehe. Yote sawa. Picha zote ziko sawa.
anaamka, kucha zimebandikwa. Mwanadada, kucha yangu hapa ina uchafu.
Slay queen huyu.
Ngoja, ngoja. Aya, mwanadada huyo nyele hizo mawigi ama sijui ma design design gani, sawa, hata kama pia yotengeza rasta hazichakai.
Ehe. Hata kama yatengeza marasta ziko, yani hazichakai kabisa.
Kazi ni kuamka, kupiga picha, kuweka kwenye mitandao.
Oh, huyo ndo slay queen.
Huyo ndo slay queen. Kwenda party unaitwa, ehe, ana 8 to 5.
Hana kazi yani ile ya kawaida. Ehe.
Yeye ni wamepigiwa simu, dadangu Faiza, kuna party fulani mahali fulani, kuna party pale Sema Box, ushafika.
Bonge la party. Ehe.
Kuna sijui hosting ya klabu, ushatokea.
Kuna baby shower. Ushaenda. Kama haendi baby shower, hafikagi hizo.
Unainua wapi? Baby shower? What the hell?
Ehe. Ehe. Anaenda wapi?
Hata kama ni baby shower, it's not
Ile high class ndo nasema, mahoteli makubwa yale.
zile watu wanatoa 10,000, 15,000 kufika pale.
Ba. Ehe.
So yani it's a lifestyle.
Oh, okay.
Si ati once in a while sijui ndo unakumbuka kuna kipauda mahali, oh sijui nina kope naweza kubandika. Yeye yuko vile.
Oh.
Wife material sasa yule wa kitambo ilikuwa tunamjua kama a basic babe.
Yani mtu ambaye, yani wajua watu wakisema wife material huwa wanafikiria wakiangalia mwanamke ni mwanamke ambaye yuweza kuangalia mwanaume,
Anaweza kuwa kumlea.
kumlea. Si ati mtu ati yeye vile ati amejiweka, ni mtu ati yani ni mtu wa kuheshimika kiasi cha kuwa yuaheshimika na wanaume kwenye mtaa, kwenye kijiji hivyo.
Okay. Okay.
Na mtu ambaye yuweza vile umesema, yuweza kulea mwanaume.
Nimekuelewa. Na mwanamume.
Hiyo ndo wife material ya kutoka kitambo.
Na ma makeup usipake.
Mtu wa kuosha, usipake ma makeup, kuosha vyombo unaosha. Hata mwanaume hata akiwa kama ni mjombako amekuja, wamwangalia, wamuosha mikono, wamwandalia, alafu akwambia, mwanangu, wife material. Sasa hiyo ndo anamaanisha huyu ndo mke.
Huyu ni mke. Muchendie.
Yeah, hao wengine hao sijui kwanza watakuita malaya.
Sikia muchendie.
Ukikuona slay queen wa zama hizo, ati oh makucha sijui unajipamba pamba, wewe ni malaya.
Lipstick cha redi.
Lipstick lipstick cha red, wewe malaya.
We malaya tayari.
Kwa hivyo wife material ni mtu ambaye yuwaweza kulea mwanaume.
Na yuko maintenance yake iko low.
Maintenance yake iko low.
Okay. Sasa mimi swali langu likaingilia hapa. Nikajiuliza hawa wanaume wanataka maslay queen wawe wake wao wa kikweli kweli, ama is it for the aesthetic value, kwamba nimeingia mahali niko na kipisi changu, nina mobeto wangu hapa kwenye jikono langu la kulia.
Yani trophy wife.
Ehe. Kwa hiyo tumeingia tunaenda kule nyumbani na zile kucha.
Ehe. Ni kama pambo yani kwake kwa mwanaume.
Ehe, ehe. Kule nyumbani na zile kucha tunapika, tunafua,
Ehe.
tunalea, yani vitu ambavyo wife material original anahitajiwa kufanya.
Oh, vile vitu ambavyo tilo huwa anafanya. Eh.
Alafu pia ukisikia mtu akikwambia we ni wife material, ujue ukweli ni kwamba zile looks wanazi ziko What can I say?
Eh. Ni warembo zaidi.
No.
Looks kivipi?
No. Si warembo. Urembo wao uko natural.
Ehe.
Okay? Mtu hajajiongeza ongeza, hujajiongeza kama sijui hujajichubua, hujajipaka paka, hujajifanya fanya nini.
Ah. Eh. Yaani kama ni marembo marembo, wewe kupaka hina na piko peke yake.
Peke yake. Itoshe hapo mwisho.
Yeah.
So mimi swali langu ni huyu mwanamume akimuoa Slay Queen, anajua kwamba huyu atakuwa ni mke wangu kweli ama anataka kuwakomoa marafiki zake?
Ehe. Eh.
Sasa kama akina Anita Fabiola, maanake hata pia ukiangalia wanaume ambao wamewaoa wale wote, kina Anita Fabiola, akina sijui kuna mwingine ninaye kwa akili lakini pengine hamumjui, ni wanaume tu ambao wanaonekana wa kawaida, wana hela, alafu sura zao zenyewe pia hazitamanishi, si siri.
Kuwakomoa marafiki. Eh. Eh. Wa kawaida. Lakini wana hela. Ehe. Za kubambanya.
Ehe.
We.
Kisura chenyewe hicho cha kukopeshwa. Halo, unatumia leo?
Ndio hivyo.
Nipitishie hapa jamani, nataka kutumia.
Nipe shavu, nipe shavu mwanangu.
Basi hapo. Lakini ndio wanadada wanaolewa. Sasa sijui kama ni wale wanaume kweli wanaoa ama wanaoa ule wana mtindo.
Ehe. Sasa wacha nikwambie, wanaume kama wao wenye sura personal yani. Eh? Ukiangalia most of them, yani wengi wao.
Mpe shavu.
Wengi wao ukiwaangalia kutoka yani kukulia, yani wakiwa mabarobaro, walitoka mahali ya kulikuwa hakuna hela. Yani zile hela wamezipata ukubwani, uzeeni, wasikia?
Ukubwani.
Alafu sasa mtu kama huyo huwa yataka kuonyesha watu, yes, nina pesa, lakini pia naweza pata mwanamke aina fulani.
Pia mimi ninaweza.
Kwa hivyo nitatafuta yule mwanamke, mi bora nina pesa, nitapata mwanamke yoyote ambaye mimi nataka, kwa sababu siku hizi hela ndio inazungumza.
Money talks, baby.
Money talks, baby. Sasa akipata yule mwanamke ni kama vile tumesema ni accessory, yani pambo. Aonyeshe kwanza, hata si watu wengine sijui ma relative kule nje ama huwa ni kwa marafiki wao.
Mamboys.
Mamboys, waelewa? Ndio aseme bibi yangu, wamuona bibi yangu. Eh? Ndio sasa kama hata ile sura yake mbovu,
Sura ya kupasha.
kama ile sura yake ya kubambanya, pia watu wamuone, ah, kumbe iweza pata mwanamke sampuli hii.
Anaweza.
Ah, shamheshimu, heshima imepanda, imezidi sasa.
Imepanda sasa.
Kwa hivyo mi huwa naona ni kama ni pambo kwao.
Ako level nyingine.
Kwa sababu utapata yule mwanamke hafanyi vile vitu wasema ma wife material wafanya, hapiki ile kulea hata, lakini yule mwanaume atamwandikia wafanye kazi. Aya, akizaa anamnunulia vifaa. Kuna kile kinini cha watoto, kitanda cha watoto huwa ukikifinya ma buttons chaanza kubembeleza yule, kuongoa yule mtoto mpaka alale.
Kubembeleza ya
Anamnunulia kila, yani anamwandikia maid wa watoto peke yake. Yani yuarahisisha maisha ya yule mwanamke.
Mwanamke.
Lakini hata kama itafika mahali aseme nataka amwache yule apate wife material mwenyewe ambaye yuwafanya hivyo vitu, hata ataandika mfanyikazi. Si ni wife material, wajua kufanya kila kitu. Kwa nini wataka mfanyikazi?
Ehe.
Ehe.
Hapo chacha.
Hapo chacha. Kwa nini wewe wife material wataka mfanyikazi yani wataka kumdhalilisha na kumstress pale.
Wataka mfanyikazi wa kazi gani? Yeah.
Kwa nini usimwandikie mfanyikazi na kama wamthamini kama wife material?
Kwa hiyo sasa ni nini? Hapa tunazungumzia, is it an issue of ni zile standards ambazo wewe mimi kama mwanamke, kama wife material, ninapaswa niwe yani nimeweka ile precedence kwamba sifanyi hivi, sifanyi hivi, sifanyi hivi.
Ehe.
Ama hata nikisema bado sitapewa ile treatment ambayo Slay Queen atapewa. Umenielewa? Yani tatizo ni mimi ama tatizo ni huyu mwanamume?
Tatizo ni huyo mwanaume na vile anavyo
Perception.
Perception ya mwanamke wife material
Na Slay Queen.
na Slay Queen. Kwa sababu atamwangalia aseme, ah, yule makucha yake hawezi kusugua sufuria yule bwana. Eh? Na kisha mwanamke wa aina hii huwa hagusi kitu chochote. Kwa hivyo ile expectation ni hata nikikuoa hutafanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo nitakuandikia ma-maid, nitakurahisishia maisha yako. Mimi naona huwa ni ile mwanaume ashajua tayari. Nikitafuta mwanamke kama huyu ambaye wakaa hivi, kuna vitu vingine lazima nisahau ati atafanya.
Atafanya.
Lakini akisema, ah, haya basi wacha mimi nioe kwa sababu wajua wife, kuna wale haya ataoa yule wife material.
Asimwandikie wafanyakazi, hata yule mwanamke akilalamika, oh, na mwana mgongo ni nini, ana mimba, bado yuwafanya. Lakini pia atatoka nje atafute yule Bas, hapo ndo hapo.
Slay queen. Ndo hapo sasa ndo tumefika.
Kwa hivyo kama mwanamke, wewe ishi maisha yako, jua standards zako, kwa sababu mwanaume ashaamua pale atakapo kiwa ile level atakuweka.
Atakapokuweka.
Hata ulie urambe miguu, mrambe miguu, ufanye nini, kama wewe ni yule wife material alimwona mamake akifanya vitu ndani ya nyumba, zile duties ndani ya nyumba, utafanya vile mamake alikuwa yuwafaa bila mfanyeka bas.
Utafanya. Bila mfanyikazi.
Kwa hivyo hakuna kusema ati oh, mimi nitakuwa ati mwanaume nikifanya hivi mwanaume atanithamini zaidi. Ah, ah. Yule ashajua.
Mimi mwanzo huwa naona wale wanaume ambao mtu atakwambia mko nyumbani sasa. Anakwambia my makeup don't do sijui nini. They always go for the ones they tell you not to be like.
Exactly.
Huyo huyo ambao umeambiwa wewe sitaki kukuona unapaka lipstick ya red.
Bas.
Sitaki kukuona unavaa herini za kuning'inia hizo.
Za kung'arang'ara, kuning'inia, ehe.
Sitaki kuona sijui sitaki kuona.
Marasta yamfika mawigi yamfika matakoni. Ehe.
Huyo huyo nakwambia dadangu ndio unamfumania.
Ni kweli.
Unastuka unasema jamani ndo huyu. Mtu ambaye leo hii hata ukijilinganisha hamfanani, hamlingani,
Hata tabia, hata maji na mafuta.
hakuna lolote.
Ni kweli.
Sima mwenyewe ang'ang'ana kula hiyo live, manake kucha za lemea.
Ah, yuala na fork, yuala na fork, yuala na uma bana.
Nakata sima na kisu mwenyewe na dipo pale kwenye supu, yuala.
Na katasima na kisu na uma. Ehe.
Ndo mwanamume wako amemuendea.
Bas.
Sasa swali lingine. Zile ndoa zinadumu?
Za Slay Queen.
Ndoa ya Slay Queen inadumu? Hebu tuambieni hapo kwenye comment.
Mimi sijui, wewe ndo wajua ma Slay Queen, umesema timeline yako imejaa.
Ma Slay Queen na wafuatiliaga.
Sasa ukiangalia zile ndoa huwa wafuatiliaga, zile ndoa umeona zimedumu ama ikifika miaka 3 tayari watu washaanza kukorofishana na mambo yameisha?
Miaka 3 mingi.
Ah, haifiki.
Haifiki. Kwanza nikupe statistic ya wanaume wa South.
Ehe.
Wanaume wa South ndio nafikiri kwanza wameathirika zaidi. South Africa. Nyinyi ndio yani mmeathirika wanaume wa South.
Bwana mmoja hapa studio mahali jamani. Hebu aje atuambie.
Ehe.
Hebu njoo Brian.
Brian angeingia hapa vile aongee Kiswahili.
Brian angeingia vile aongee Kiswahili. Ehe.
Hao ndio wameathirika.
Ehe.
Utaona mtu anang'ang'ana, oh, huyu Slay Queen, nataka nimuoe.
Ehe.
Kidogo kidogo Slay Queen ameshatoka, anasema ananipiga, ananidhalilisha, ananifanya nini.
Oe. Ehe.
Kwa hivyo mambo yanaenda mawili. Either uingie mwanaume akusujudu, akufanyia yani kama a little princess, usioshe, usifa, ama umeingia amekukuta Slay Queen, anataka sasa ugeuke ufanye nini?
Ehe.
Uwe wife material.
Yani akubadilishe yani. Ehe.
Sasa anze kukuambia wenzako kule wanapika. Wewe umeolewa kazi gani? Kazi kuzubaa, kutoa gego tu hapa, kupaka paka kucha, pita huko.
Kweli. Kwanza Instagram usione umepost. Pia mambo kama hii kama ufanye.
Nakwambia staki, unaposti nini?
Ehe.
Mwenyewe ulikuwa unafanya club hosting, unavaa maybe nguo kama hizi.
Vimini.
Unaambiwa no, no, you cannot dress like that. Naenda vaa nguo za heshima. Kwa hivyo kuna kuwa na ule mtafaruku.
Ehe, na kwanza kama ulimuoa kwa sababu ya pesa, pia ile pesa na kutumia kukucontrol.
Wewe kwani unafikiri Slay Queen anaolewa kwa sababu gani?
Ah, sasa mimi najua sina ni pambo. Sasa wewe uko ready kukomoka hizo pesa umpatie.
Slay Queen anaolewa kwa sababu ya hela na matumizi na gharama.
Ehe. Kwa hivyo ile mwanaume yuwajua huyu mwanamke anipendi ukweli.
Hanipendi mimi, hanipendi mimi kwa sababu kama kweli ningekuwa sina hela, ningekuwa sina uwezo, Slay Queen hangekuangalia.
Ehe. Eh. Ehe.
Kaka zangu, ngoja niwaambie ukweli.
Ni hizo hela, ni kweli, ni kweli kabisa.
Ni hizo hela. Hela zinafanya mwanamume yote anang'ara hivi. Unakuwa everyone's type.
Nakwambia.
Kwa sababu una hela. Ukikosa tu hela.
Alafu utapata mwanaume yuanza kulalamika ati oh, huyu anipendi, wataka pesa zangu. Kwani ulikuwa wewe ulipopatana na yule msichana, ulipopatana na waitwaje?
Kwani ulikuwa unataka upendewe nini?
Ngoja.
Kwa nini?
Ni nini?
Shemeji atupige. Mwambie shemeji tunashuti wewe. Mwambie shemeji tuko kazini hapa. Huyu shemeji gani huyu?
We nawe bana.
Mbona heshimu? Aheshimu.
Hebu ngoja nimweke hapa karibu na roho yangu.
Aheshimu masaa ya Kazi.
Haingii bana, hebu ngoja.
Huyo shemeji simtaki huyo.
Haya basi huyo.
Simtaki huyo shemeji mbovu.
Mahaba ya Kihindi.
Shemeji mbovu.
Shemeji mbovu. Haya ngoja. Mimi nilikuwa nasema nini?
Aha.
Nasema mwanaume ambaye ana hela, ana sura personal. Akipatana na huwa yuatafuta huyo slay queen ndio awe naye, awe kama kama ili huwa hapa.
Pambo.
Yaani wako pamoja hivi. Sema wamuona, yani narembeka zaidi kwa sababu ya, lakini ndio kuwe na uhusiano pale, lazima ataanza kutoa hela ndio amuonyeshe.
Anaremba. Ya hilo ua.
Wajua si sura yangu, lakini mimi naweza kufurahisha na hela
I can afford you, I can give you a life that you deserve. Alafu wanakuwaga na roho safi wakianza pale.
sana.
Wali romi nzuri.
Ehe. Alafu mtu kama yule anatumia, anaenda kichomoa mahela mahela, anatoa maelfu maelfu, malaki, milioni, anaenda kupeleka trip kila mahali wampeleka. Alafu yafika mahali yagundua hizi pesa zote ninazo, lakini kama mtu hanipendi kwa dhati, naishi maisha gani?
Ni bure.
Alafu pale ndio yuanza kumbadilisha, jaribu kumbadilisha yule.
Slay queen.
Alafu yule slay queen akisema mimi siyawezi kwa sababu unaweza toka nje na nipate mwanamke mwingine kama wewe, zaidi yako, mwenye hela zaidi yako, mimi nitapata.
Mwingine zaidi yako wewe.
Kwa hivyo yule mwanaume yuanza zile pesa yuanza
Anza kubana sasa.
sasa hapo, alafu zile ndoa ndio hazifanyika, hazifiki popote, hazifiki mbali.
Hazifiki mbali.
Waweza kuwa na mtoto na bado utaendelea kukomolewa
Kwa ajili ya mtoto sasa unalipa child support.
kwa ajili ya mtoto, unalipa child support kisha aitishi 10,000.
Yeah.
Eh?
Ni hela.
Ni hela za kisawasawa 100,000 per month. Akwambia mimi maisha yale tulianza kuishi na huyu mtoto, siwezi anza kutumia 10,000 peke yake. Haitoshi.
Hai make sense.
Hai make sense. Hata pale wataka tuishi wapi?
Wapi? Na mtoto 10,000, 10,000 pesa ya nini hiyo?
Eh? Eh. Kwa hivyo hela zinaweza kutumika, waweza kutumia kupata slay queen, lakini ujue hizo hela pale zitakatika, ama uamue simpi tena, hapo ndio uhusiano, mahusiano na ndoa zimeisha.
Change. Yameisha.
Usingoje useme oh ulalamike, hakuna cha kulalamika kwa sababu ulikuwa wajua hakuna mapenzi ya hapo basi.
Ya dhati. Mwanzo ukipatana, hata kama mimi nikipatana hata na mwanamume, tukianzana alikuwa ananihonga.
Ehe.
Alafu all of a sudden ile hongo inapungua. Ukweli anakuwa very unattractive.
Ni kweli.
Hata afadhali usihonge. Yani afadhali sasa mimi ndo kile kitu kanivutia.
Kwa sababu alikuwa ashakuonyesha.
Wakati zile hela zinaisha, na ni mahusiano tu, si ndoa.
Ehe.
Wakati zile hela kidogo mtu anakuambia hela zangu zimeshikika, siwezi kukutumia hivi. Yani already
Ushaanza kuudhika, yani wamuona kambe sijui nini.
namuona kama wantia kinyaa.
Kwanza waanza kuona hiyo sura yake sasa waiona vizuri.
You're like, sasa wewe you're not even rating, man. You used to rate because of your rate card, hizo madola dola ndo zilikuwa zinakufanya uwe attractive.
Na pia wanaume wakisema ati oh wanawake oh hamwezi kuwa hivyo. Hata yule wife material amekupikia, amekupikia, amekufanyia kila kitu, siku moja aache. Si wewe utajiuliza? Si utajiuliza maswali?
Utaanza kusema mke wangu, now you've changed.
Umebadilika ama umepata mwingine. Sasa wivu pia unaingia pale
Mke wangu umechange sana. Siku hizi haupiki.
Kwa hivyo
Siku hizi hata nikiingia uniekei maji moto sijui kwa bafu. Siku hizi haunioshi mikono.
au mambo watu bado wanafanya, ni kweli, watu bado wanafanya, watu bado wanafanya.
Watu bado wanafanya, watu bado wanafanya. Watu usiseme sana, watu bado wanafanya.
Ni kweli. Pale TikTok ninakwambia kuna yule Su aliolewa juzi juzi. Bado ukimwangalia she's still young.
She's a young girl.
She's a young girl. Eh? Hata onekana huyu ndio alikuwa boyfriend wake wa kwanza ndio akamuoa. Ama walitoana shule, yani wale walikuwa shule pamoja alafu nini?
Okay, anyway. Ngoja, Nataka kusema alipopoa hilo tunda. Okay, huh?
Yeah, inaweza kuwa pia si uongo. Alafu anampikia bwanake, anamwandalia, yani breakfast, lunch kama yuko supper, anapika nyama choma.
Hafanyi kazi su.
Sijui kama yafanya kazi lakini video zake yuko ndani ya nyumba tu yeye.
Okay. Hiyo ndo content.
Anatayarisha, anaandaa. Alafu ukienda kule kwa comment section unapata wale maslay queen wanasema mimi hakuna kitu nilifanya kama hii. Eh? Na nimeolewa na bado sipiki. Na bwana tumeoana mpaka saizi. Miaka 5, miaka 20.
Hello.
Haya. Sasa hapo ndio utajua sasa.
Supermarket inanihusu.
Ndio Supermarket na
Twanunua msosi supermarket, mimi sipiki.
Hata wengine wasema mimi nilikuwa nafanya nikaacha kwa sababu naona hata labda ani appreciate.
Nkaacha. Ni upuzi. Lakini ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli. Na mimi nakwambia hivi dadangu. Tena si I'm not hating on Sue. Jamani wewe watu ambao mnalo, it's not about Sue alone. Ni kwamba wewe utajitahidi kama wife material, umefanya vitu vyote vile.
Ni kweli.
The man will cheat on you with a bare minimum babe. Mwanamke ambaye hafanyi lolote.
Yasema mimi ni mwanamke, hiyo imetosha.
Hiyo imetosha. Mimi nina papuchi, gidhabudha.
Kama wengine.
Gidhabudha tosha. Si sabuni ya ishi. Na kupatia unachoka, unashiba. Lakini sijui kupika, sijui kuhangaika, sijui kufanya nini, sifanyi.
Kisha kisambusa chenyewe chafanywa landscaping mwanangu.
Ehe.
Kinarembeshwa. Anatia mabling.
And that is who your man will cheat on.
Hiyo tu basi. Ni kweli?
Bare minimum babe. Mwanamke ambaye hata wewe pengine unajua kupara mpaka unatoa samaki yale magamba. Umejifundisha kabisa, unapara, unapara.
Napara na kisoda.
Yeye unapara samaki anang'ara, unakata, unapaka machumvi, una deep fry nini.
Ni kweli.
Yeye mwenzako anaangalia tu, gai, hii ni gani?
Delivery mwanangu.
Ati babe, gai umeleta fish.
Kwanza
Inaingizwa hivyo hivyo kwa maji. Tuta ina boili wangu ama?
ikizidi wacha nikwambie Mkamburi. Wajua nimeona nini kule mtaani kule kwetu Mombasani. Unaona ma wife material. Alafu apata kuna jirani pale ameoa slay queen. Yule slay queen watu wameenda kazini, yuko pale nyumbani, wife material yuko pale nyumbani, anamuita yule wife material, anakuja anaandaa visamaki vinini.
Aje ampikie.
Jioni bwana akija, wanashiba.
Yala.
Yule makucha yake yameanza kuoza, yuaenda kupika kule, yuaja kupika hapo kwake. Wife material. Watu wanatumika vibaya.
Mungu tumika vibaya walai.
Watu wanatumika vibaya huko nje mwana.
I think what you've said ni kwamba we should all just be ourselves, kwa sababu nafikiri mwanamume ni mtu ameumbiwa kutotosheka kwa maisha by default.
Ni kweli. Yaani hana msimamo.
Mwanamume ni mtu ambaye tamaa yake, hata kama wanasemaga wanawake ndo tuna tamaa, mwanamume leo ataona hii, kesho aone ile, kesho aone hii, anataka kila kitu, yataka pambe zote.
Kila kitu, kweli.
Sasa ndio maana utapata wanaume wale ambao wako kwenye hizi kazi kazi ambazo kama sijui DJ, sijui yani hizi kazi za entertainment, wote wameoa, wasanii wameoa.
Ehe. Ehe. Wasanii, wasanii.
Na ukiangalia wake wao, hata kama mke anaonekana slay queen, ukimpeleleza yule mke ni wife material, lakini yule ambaye anatoka naye side ni nani?
Ehe. Ehe, ni kweli.
Slay queen.
Ni slay queen. Ehe.
Wakienda maklabu, slay queen yuko pale kwa booth, mwenyewe kanguo hapa, wigi kule, kope hapa, hata hauoni.
Kweli. Kwanza ananunuliwa madrink kwanza, yeye ndio yuamnywisha hivi.
Yeye ndio yeye, baby, nafutwa futwa na handkerchief, baby, baby you're sweating.
Anambia baby. Bas.
Hey!
Wife material akitoka pale akitoka pale disco mwanangu anaenda kwa wife material.
Hey! Hey! Akitoka disco yenda, Yeye ndio afutwa jasho.
Yeye ndio afutwa ja? Aitwa food chain mwanangu.
Bas sasa ndio hivyo. So anyway, tuambieni, tunataka kusikia kutoka kwenye kwa nini mnafikiri wanaume wengi sana sasa hivi, ama kwa mtazamo wako unaona nani bado anaolewa?
Ehe.
Who's winning in this game? Is it the slay queen ama is it the wife material wale wa kitambo wa kindakindaki?
Wife material ama
Anasema wife material kweli kweli.
kuna watu wanasema ati oh, bora kwa wife material, unajua wewe ndio bibi, wewe ndio una ile title, unapatiwa heshima zako. Wewe mwanangu, mbona wadhalilishwa wewe?
Puzi mtupu.
Mbona unasugua masufuria wewe mwanangu?
Kule
Mbona uandikiwi maid?
ukisema hata mambo ya kuandikiwa msichana wa kazi utapapurwa jicho.
Mtu anakuthamini kivipi? Nakwambia, ambia wewe, wakwambia kwanza wewe mvivu.
Nakwambia wa nini? Wa nini? Ha?
Wa nini?
Mamangu alifua.
Kwa hivyo fikiria hili swali kabla hujaandika hapo kwenye comment.
Wawa.
Angalia wewe majirani, angalia kwenu. Yule wife material huwa yule bwanake huwa yuamtreat vipi pale ndani ya nyumba. Alafu tuambie.
Unapata maslay queen wanaenda Dubai. Wife.
Wewe hata hujai kukanyaga mwenyewe, hata Diani yenyewe hujafika.
Hata Diani.
Hata Pirates mwanangu Kenyatta Beach, hata Pirates yenyewe kwenda kula madafu kule na kachiri hujafika.
Wasema Diani. Coco Beach pale da.
Hata Chachoma hujafika.
Hujafika. Hata chachoma mwanangu aionia tu Instagram.
Wewe tu na Mombe Tayari na Marikiti ukirudi, Madera ukirudi.
Ha, mwenzako Dubai.
Greece, ankwenda sijui Amsterdamu, ankwenda sijui wapi, mipicha Taki.
Ehe. Ehe. Kisha saa ingine yatumiwa pesa enda peke yake. Yule bwana yuko hapo yatumaniwa picha tu.
Oh, maslay queen.
Nakwambia wana wini huko nje.
Woo, slay queens are winning.
Weka hapo. Haya, utatuambia wife ama slay queen, wewe wataka kuwa upande gani? Na kisha wafikiri mwanaume aweza kuchagua wapi?
Who is who? Wewe unataka kwa upande upi?
Mimi kwa sasa unajua kitambo. Kitambo sikuwa wife material, yani ile ya ngoja wacha kwanza stories zianze. Kitambo sikuwa wife material ile ya ngoja bwana nisikize. Kitambo sikuwa ile wife material ati oh nitakupikia, sigusi kitu. Yeah? Lakini pia sikuwa slay queen.
Siku hizi.
Nilikuwa pale katika yani naangalia sijui upande gani, sikuwa na msimamo.
Wewe pengine ulikuwa kama dume. Ni kama wanaume wawili kwa nyumba hivi.
Ni kweli kabisa, kwa sababu nilikuwa sishiki kitu, but at the same time nilikuwa si slay queen.
Okay, eh? Okay.
Lakini kwa sasa nilivyoangalia yani mitindo ilivyo nowadays, yani siku hizi, yani ni vile siwezi kuweka makucha kwa sababu wajua lazima uswali udhu na kila kitu, lakini sifanyi kwa sababu hakuna tofauti.
Wewe ni slay queen.
Hakuna tofauti ya kujifanya wewe ni mzuri na hakuna tofauti ya kuwa slay queen. At the end of the day, yani mwisho wa siku, kama mwanaume wakutaka atakutaka vile ulivyo. Mimi sifanyi.
Kwa hivyo sasa wewe ni slay queen ama wewe ni wife material? Rudia tujibu.
Mimi slay queen kama napika, ngoja. Kama napika tule sote. Hata sijui nikuandalie mimi nikae pale nikuangalie ukila. Kisha wakati mwingine nataka pia wewe unipikie. Kwa hivyo 80% slay queen.
Piga kelele.
30% kwa sababu nina njaa na umeona kile chakula pale.
Piga kelele ya slay queen yake wewe.
Na wewe je, slay queen? Au sema kitambo wewe?
Hello. Mimi sijasema mimi ni slay queen. Mimi hata ni wife material kabisa.
Sasa oh, wewe wapika, waandaa, fanya kila lakini makucha pia unafanya mawigi.
Mimi napika naandaa. Wigi nini vyote vyote.
Yaani balanced.
Complete package. Akisema nataka tutoke twende club baby, namwambia hapa niko tayari, kibenkule kile.
Kibenkule kile. Hey.
Asema jamani baby wangu leo nivalie dera na kuvalia.
Katake ile mwanangu, G-string.
Asema baby wangu leo nasikia kula chapati ya ragwe
Unafanya.
na kanda hapa.
Kazi hiyo bana.
Asema leo najisikia dogi pale kwenye sofa. Twende.
Woof, woof, woof.
Hapa hapa.
Kuro, aitwa makuro.
Lakini ukiwa mke lazima uwe mtundu mtundu. You must.
Sasa lakini wengine hawataki hiyo. Ukianza kujifanya wajua, nakwambia Ona ushuzi huu sasa.
Hii topic ya siku nyingine. Mwanamume pia anasengulika. Sasa ndio maana introduction wafaa upige introduction hizo kwamba mimi bonge la shangingi.
Niko hivi na hivi. Lakini nikitoka kule mke wa ustadhi.
Akikuoa. Okay, mkiwa mahali hapa anajua, lakini mkioana introduction amejua kwamba mke wangu ni mtundu. Lakini sio ati wewe unajifanya mtoto mzuri alafu mmeingia kule kwa ndoa sasa ndio ushangingi unaanza. Mtakosana. Maanake atakuuliza, ehe, hivi vitu na aliyekufunza nani? Ulivitoa wapi?
Yeye alifunzwa na nani?
Ye wanaume hawajui, lakini introduction ya mwanamke hii moja tunapaswa kumleta kungwi hapa ama mfundaji atuambie.
Asianze bwana. Hawajui lolote. Kwa sababu wanaume huwa wanajifanya ati oh, wanawake hawafai kujua hivi vitu. Alafu usipojua kesi, ukijua sana kesi zaidi.
Waongo. Kesi.
Haya sasa utafanyaje?
Usipojua unaanza kusutwa.
Kweli?
Ukijua sana pia unaambiwa unaye unzidi.
Lakini unajua nini? Huwa inategemea.
Lakini afadhali ujue sana.
Afadhali ujue sana, lakini huwa inategemea unampatia kiasi gani.
Mpe yote.
Siwezi kukupa yote kama mimi pia unifurahishi. Ushasikia, utapata hiyo robo yako, nusu yako yaishi.
Kwa hiyo sasa akikufurahisha ndo unaanza sasa kumpa yote.
Ndo natoa sasa kule kuna madesign mapya bwana.
Sasa ndo hapo unaitwa shangingi, inaleta kesi.
Shangingi shauri zako. Mimi niite shangingi nitakuwa nishapata mtu mwingine. Wewe nenda kule kwa yule wa material ulikuwa unataka bwana.
Dada zangu nisikizeni, introduction ya kwanza, kama wewe shangingi, toa full ushangingi.
Ushasikia?
Usibanie. Usibanie kitu chochote. Usiseme ati kwamba lazima nifiche fiche, sijui nini asinijue vizuri. Hamna.
Mambo yale si ya kuficha kucha. Kucha ficha kama mambo ya kupika nini ama kujifanya mtu roho safi. Hapo ndo kucha zinafichwa.
Kwanza hiyo roho safi hiyo usijifanye mzuri kabisa.
Hapo ndo, lakini mengine. No, kama unaficha kucha lazima ufiche kucha ukijifanya mtu mzuri. Unanyenyekea.
Lakini ile ya kumuonyesha yani waweza fanya kila kitu, fanyia kila kitu kumtolea roho yako maaba ya Kihindi.
Sasa pia hiyo sasa hapo sasa wewe mwenyewe ndo utajidhulumu mkifika kule ndani.
Utaumia. Utaumia.
Yes. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutazama, postini comment zenyu hapa kwenye comment section, alafu msisahau kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii.
Jamii.
Kila sehemu ni Swahili Dishes Podcast.
Podcast.
TikTok, Spotify, Instagram, YouTube, yani kila mahali.
Instagram, YouTube. Hata Facebook itaanza.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are everywhere.
Hello. Hata Facebook basi, hata Facebook pia tumeshasahau.
Hello. Facebook lazima.
Haya. Kwa hiyo asanteni kwa kutazama. Mimi ni Mkamburi na tunasema vibe kama lote.
Na mimi ni Faiza. Vibe kama lote.